Haujafanya makosa kuendelea kuichagua About Bongo TV, lakini kama ndo kwanza unajiunga na sisi, hii ni About Bongo TV. Tuna story nyingi sana kupitia Connected, kupitia Chocho za Mitaa pamoja na Campus Talk. Karibu sana. Unachotakiwa kufanya ni kwamba hapo chini kuna alama imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo, alafu pembeni yake pia kuna alama ya kengele. Hii ibonyeze pia, itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na muda sahihi. Kuna mengi sana ya kufundisha, kuna mengi sana ya kukujuza kama mtazamaji. Mimi naitwa Dylan D, D3, ukiniita hivyo utakuwa hujakosea. Ndio jina pekee ambalo wanangu pamoja na watu wa karibu wamechagua kuniita hivyo. Karibu sana. Connected ndio sehemu pekee ambayo tunakupitisha kwenye zile posti zote ambazo zina ukakasi. Yaani ukipita katika mitandao ya kijamii utakutana na vitu tofauti tofauti. Tumezungumzia mengi sana kupitia Connected, lakini leo nataka nikuletee story kumuhusu H Baba pamoja na Lukamba. Kama tunafahamu, aliwahi kuwa photographer wa Diamond Platnumz na kuna kipindi alisafiri naye sehemu tofauti tofauti, walienda mpaka kule kwenye tuzo za CAF hivi yani. Kwa ufupi yani ndo alikuwa mpiga picha wa msanii Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi sio tena mpiga picha. Bwana, baada ya H Baba kudai kuwa aliyekuwa mpiga picha wa star wa muziki, anamaanisha Diamond Platnumz ambaye kwa sasa pia ni mwanamuziki Lukamba, kuwa ameondoka star huyo kwa ubaya WCB, anapodharau palipomfikisha alipo sasa hivi na kumwambia kuwa asitake kushindana na WCB. Huyo ni H Baba aliongea hivyo na kusema kwamba Lukamba sasa hivi anashindana na WCB, anataka kuonekana yeye yupo mkubwa, anataka kujionyesha kwamba mabawa yake sasa yamezidi kuwa makubwa. Hivyo ndivyo ambavyo H Baba alikuwa amefunguka na watu comment zikawa ni nyingi. Hiyo ilikuwa ni interview ambayo alifanya na akaulizwa kuhusiana na swala zima la Lukamba kwa namna gani ambavyo anamuona, lakini kwa upande wake alifunguka hivyo na kumuonesha kwamba Lukamba kwa namna moja au nyingine hayupo sawa kwa ambacho anakifanya. Sijajua amemaanisha kwamba Lukamba anashindana vipi, kwa sababu tangu amechomoka WCB Wasafi kama photographer wa Diamond Platnumz sijaona kitu chochote cha kupinga au kitu chochote ambacho ameandika vibaya au kuzungumzia vibaya WCB, kwa sababu hata kuna uzinduzi wake wa kampuni yake mpya ya kupiga picha ambayo inaitwa Imagix Media alimwalika Mama Dangote ambaye ni mama wa Diamond Platnumz, na akasema kwamba nimemwalika Mama Dangote, mimi sioni ubaya wote kufanya ukaribu, kuwa na ukaribu pamoja na kuwa na urafiki na watu kutoka WCB. Sasa Lukamba kupitia Instagram page yake yeye amefunguka na kueleza ni kwa namna gani ambavyo amechukulia ile interview ya H Baba kuongelea kuhusu yeye kuondoka WCB na kwa namna moja au nyingine hana heshima. Hivyo ndivyo H Baba alivyoongea. Lukamba ameandika na kusema kwamba bro, mimi namjua Simba kuliko wewe, namkubali Simba kuliko wewe, hata yeye pia anajua hilo. Hakuna sehemu niliwahi sema Simba hajanisaidia. Hii kauli kwamba alitoka vibaya, wewe unajua mikataba yetu, mmekazania kutoka vibaya vibaya. Kuna sema nishawahi kumvunjia heshima, acheni hizo, mwacheni mtu afanye maisha yake, uchonganishi. Hivyo ndivyo ambavyo Lukamba yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akimaanisha kwamba H Baba kwa kile ambacho amekiongea kwamba Lukamba ameondoka WCB kwa ubaya, aache ili Lukamba aendelee kufanya maisha yake. Hivyo ndivyo ambavyo Lukamba ameandika. Lakini kupitia posti hiyo kulikuwa na baadhi ya comment za watu wakifunguka na kumuonesha Lukamba kwamba kwa namna moja au nyingine wao walivyochukulia hicho kitu ambacho Lukamba yeye amekiposti. Kuna baadhi ya watu waliandika na kusema kwamba huyu mmoja yeye anaitwa Official Albagasti, yeye ameandika na kusema huyu naye hakubali kwamba alishapitwa na wakati, amwache Lukatezi, ni wakati wake huu. Alikuwa anamaanisha kwamba H Baba amwache Lukamba, ni wakati wake wa kutamba. Sasa huyu mmoja anaitwa Rahma Ray 98, yeye ameandika na kusema huyu mbwa anafanya wafuga ndevu waonekane jau. Sijui mbwa gani alikuwa anamaanisha, lakini hivyo ndivyo ambavyo alivyoandika. Kuna comment nyingi sana kupitia hii post ambayo ameposti Lukamba. Kupitia comment hapo unaweza ukaniambia kichi ambacho amekifanya H Baba kufunguka na kusema kwamba Lukamba ameondoka WCB kwa ubaya na hajaondoka kwa wema. Kwa namna moja au nyingine, kwa upande wako wewe umechukuliaje? Unaweza kushare comment yako hapo chini ukaniambia bwana, umechukuliaje kwamba Lukamba kweli aliondoka WCB kwa ubaya au kwa namna moja nyingine kuna amani ambayo ipo. Tumeona hata msanii kama Rayvanny na tunajua kuwa ameondoka WCB Wasafi, lakini bado anaenda na anafanya kazi na WCB Wasafi, kwa sababu kuna video ambayo ilitembea ikimuonesha Dully Sykes pamoja na Diamond Platnumz, Estukizi, Zuchu walikuwa wako studio, alafu Dully Sykes alikuwa anarekodi hivi na walikuwa kama wanafanya training hivi ya kwenda kule Zanzibar kwenye show. Hicho ndicho ambacho nilitaka nikujuze kupitia Connected ya About Bongo TV. Unachotakiwa kufanya ni kwamba hapo chini hapo kuna alama imeandikwa subscribe. Ibonyeze hiyo, ukishaibonyeza hapo mbele yake kuna alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa haraka na kwa muda sahihi. Kuna vingi sana vya kukujuza kupitia About Bongo TV na kupitia Connected. Naitwa Dylan DD3 na hivyo ndivyo ambavyo na sign out.
About Bongo TV.